Maono ni nini?
Maono ni kuona vitu vya rohoni, vile ambavyo Biblia inasema kwamba watumishi wangu wana macho lakini hawaoni.
Okay.
Nafikiri anaongea kuhusu TV ile iko pale naiona hivi. Anaongea ule ulimwengu.
Macho ya ndani.
Huo ulimwengu wa roho. Ambao hata hapa sasa hizi tumekaa, saa nyingine kuna wageni wako hapa tuwaone.
Ni
Wanaweza wakawa malaika, lakini kama hatukukaribisha vizuri uwepo wa Mungu, anaweza kuwa wale jamaa wengine. Kwa sababu kila kitu unachokiona katika maisha kimeanzia rohoni. Umeona? Wewe unaweza ukasema nakwenda kufanya biashara, lakini kumbe kile kitu kimetayarishwa rohoni muda mrefu. Umeona?
Okay.
Na unapokwenda pale dukani kufanya biashara yako, asubuhi umefanya morning glory yako vizuri, Mungu tayari ameshaleta malaika wa kuita wateja pale, lakini wewe huwaoni.
Na hii maono unapewa kama Mungu apendavyo, au unaweza ukajifungamanisha na maono, labda mimi Ukaomba kama hekima, kama unaomba hekima na mimi sasa naomba maono.
ukaomba. Maana amesema ombeni nanyi mtapewa.
Sisi tunaombaga Mungu tuonyeshe.
Mm-hmm.
Lakini sasa atakuonyesha akipenda.
Okay.
Kama apendi. Maono hayaji kwa sababu umekaa katika maombi, lakini maono Yanakuja kwa sababu kuna kitu kinatakiwa uone cha kukupeleka mahali fulani.
yanachochea.
Ndio.
Au kwa kusudi fulani. Lakini sasa nasemea wakati wa maombi kwa maana kwamba unakuwa umejitenga. Kwa hiyo hata ukaribu wako na Mungu unakuwa ni ukaribu zaidi.
mkubwa
Wakati mwingine inatokea unaona. Umeona? Mimi kama pale Precious Center sio pana nini, pana kanema fulani. Na siku moja nimetoka huku tu nimejichoka. Yaani tuko tunakwenda siku kwenye mkusanyiko. Nikafika hata sijalala, nimekaa tu hivi yani kama natafakari. Nikaanza kuonyeshwa nchi nzuri. Niko macho yani sijalala wala. Kanasema huku ulimwengu wa roho nako kuna vitu. Wala sikuwa naonyeshwa kitu specific, lakini nilikuwa naonyeshwa tu kama mandhari fulani. Nipate tu kuona kwamba kumbe kuna ulimwengu wa roho huko hivi.
Okay.
Umeona?